Sisi sote hapa tulipitia na tukatokea kwenye sehemu inayopitia mkojo mara mbili. Sehemu ya baba alipokuwa anapachika mimba na sehemu ya mama alipokuwa anavaa, alipokuwa anazaa. Subhanallah, ndio unaona wewe kiumbe ni kiumbe dhaifu sana. Wewe ni manii tu, si chochote si lolote. Ndio mmoja akimtania mwenzie akimwambia manii, we manii njoo hapa, manii njoo hapa. Akamwambia sasa matani gani haya jamani? Manii tena. Akamwambia kwa ni urongo bwana, sisi sote ni manii tu. Kitu gani sisi? Ndio unaona wewe binadamu ukikaa masaa 24 bila kujimwagia maji, bila kuoga, mwili yako inaanza kunuka, inaanza kutoa harufu mbaya. Dhaifu. Je, ukikaa siku mbili hujaoga itakuwaje? Alafu mtu anajiona bana, mimi ni bora kuliko fulani, mimi ni bora kuliko kina fulani, mimi rangi yangu ni bora, kabila yangu ni bora, nasaba yangu ni bora, mali yangu ni bora. Wewe ni kitu gani wewe bwana? Si chochote si lolote. Fa kaifa yatakabbar man kharaja min makhraji albawl marratayn? Vipi mtu anakuwa na kibri, mtu ambaye ametoka katika sehemu inayopitia mkojo mara mbili, sehemu chafu ya ajabu, halafu unakuja kutakabbar mbele ya watu? Wewe ni kitu gani bwana?